Kyela anasema mfumo wa stakabadhi ghalani kwa zao la kokoa haujamnufaisha mkulima. Je, ni lini sasa mfumo huo utabadilishwa ili kukidhi lengo la ushirika? Swali limeelekezwa huko huko Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri Hussein Bashe anakwenda kulijibu swali hili la Mheshimiwa Ali Mlagila, mbunge wa Kyela.
Wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Anyengulile Mlagila, mbunge wa Kyela kama ifuatavyo. Mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani ni utaratibu unaowezesha biashara kufanyika kwa kutumia bidhaa ambazo zinakuwa zimehifadhiwa katika ghala lililopewa leseni kwa mujibu wa sheria kifungu cha 5A na sheria ya mwaka 2005 na marekebisho ya mwaka 2015. Katika mfumo huu mmiliki wa bidhaa anapewa stakabadhi ambayo inathibitisha ubora, uzito, idadi ya vifungashio na umiliki mahususi. Mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani kwa zao la kakao umesaidia kuimarisha bei ya zao la kakao kutoka wastani wa shilingi 3,000 kwa kilo katika msimu wa 2017 hadi kufikia 5,011 katika msimu wa mwaka 2020. Mfumo wa stakabadhi za ghala umesaidia kuimarisha na kuweza kugundua bei halisi na hivyo kumpa mkulima bei nzuri ya zao hilo. Pia mfumo huu umeimarisha upatikanaji wa takwimu za uzalishaji na umesaidia ukusanyaji wa ushuru halali kwa halmashauri ya Kyela, Rungwe na Busokelo unaotokana na zao la kakao. Kwa mfano, katika msimu wa mwaka 2018-19 jumla ya tani 7532 ziliuzwa ambapo jumla ya shilingi bilioni 33.6 zilipatikana na kulipwa kwa wakulima na shilingi bilioni 1 zilipatikana ikiwa ni ushuru wa halmashauri zote tatu. Katika msimu wa 19-20 jumla ya tani 9483 ziliuzwa na wakulima kupata jumla ya shilingi bilioni 45.721 na halmashauri kujipatia jumla ya bilioni 1.367. Hadi kufikia tarehe 21 Januari, jumla ya kakao zilizouzwa ni tani 7,000 na kiasi cha shilingi bilioni 33 zimelipwa kwa wakulima na halmashauri ya Rungwe. Serikali inaendelea kusimamia ubora wa kakao kupitia mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani na hivyo ubora wa zao la kakao umeongezeka, na kwa kuwa mfumo huu kakao inaandaliwa kwa kuzingatiwa viwango vya ubora na matakwa ya walaji.
Mheshimiwa Ali Anyigulile Mlagila, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa kuwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani umewafanya wananchi na wakulima wa kokoa wasipate pesa papo kwa papo kama ambavyo serikali leo imejibu, na kwamba kwa kuwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni tofauti kabisa na uhalisia ulioko kule field, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, unachukua hatua gani kwa watu ambao wametoa taarifa ambazo sio sahihi? Pili, kwa kuwa zao la kokoa linalimwa kwa watu kwenye nyumba zao, kwenye kaya zao, na sio mashamba makubwa, na watu wanatumia muda mwingi kukusanya hizo kokoa kidogo kidogo, na pesa zinazolipwa zinachukua muda mrefu, na kwamba makampuni yanayonunua yanaanza kwanza kukubaliana wao kwa wao pamoja na makato makubwa. Je, serikali inachukua hatua gani kudhibiti haya matatizo yaliyopo kwa wakulima?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali kama ifuatavyo, mbunge wa Kyela. Kwanza, anaposema kwamba taarifa tulizotoa sio sahihi, taarifa tulizotoa ni sahihi. Wakulima wamelipwa kutokana na takwimu tulizonazo na uthibitisho tulionao. Kwa hiyo kama ana kesi maalum ya mkulima ama wakulima ambao hawajalipwa, atuletee hiyo kesi na tutaishughulikia kwa wakati na inavyostahili. Na mimi ningeomba kupitia bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, Wabunge wanapoinuka na kusema kwamba kuna mkulima X hajalipwa, na sisi wizara tunapoomba kwamba tuleteeni uthibitisho, tunaomba mtuletee uthibitisho, mjadala huu usiishie humu ndani, mtuletee uthibitisho ili tuweze kuresolve tatizo. Kwa hiyo taarifa tulizotoa ni sahihi. Hoja iliyoko ya kwamba mkulima anapovuna, anapokausha, anapopeleka kwenye chama cha msingi mpaka inapoenda kwenye chama kikuu, ni vizuri tukaelewa kwamba kokoa inakusanywa kidogo kidogo. Mkulima atavuna kilo moja, baada ya siku chache atavuna kilo kadhaa, baada ya siku tatu atavuna kilo kadhaa, atapeleka kwenye chama cha msingi. Kwa hiyo kuna hoja kwamba tujadiliane kupunguza muda wa kutoka kwenye chama cha msingi kwenda kwenye mnada, lakini hatuwezi kurudisha mfumo wa njemke ambao ni maarufu kama njemke, ambao wakulima walikuwa wanafatwa majumbani na wanakusanyiwa kokoa yao na wanapewa bei ndogo na walanguzi hao ndio wanapeleka kwenye mnada. Hatutoruhusu huo mfumo. Kama kuna changamoto kwenye mfumo wa malipo, tuujadili mfumo wa malipo, na kama mna maoni tuleteeni. Lakini wizara sasa hivi tunatengeneza utaratibu wa kuondoa mfumo wa kuhifadhi mazao ya kokoa kwenye maghala binafsi na yatatumika katika maghala ya serikali, na tutaanza kuuzia katika AMCOS badala ya kuleta kwenye chama kikuu cha ushirika, ili tuweze kupunguza time kati ya mnada na malipo ya mkulima.
Asante sana. Tunaendelea na
Mheshimiwa Naibu Spika.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rashid.
Naam, ni lini ahadi ya serikali ya kujenga kwa kiwango cha lami barabara kutoka Lushoto Muyanta hadi Mlalo itaanza kutekelezwa? Hili ni swali la Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo, analielekeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na moja kwa moja linakwenda sasa kujibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Barabara ya Lushoto Mlalo yenye urefu wa kilomita 41.93 ni sehemu ya barabara ya Lushoto Mlalo Umba Junction yenye urefu wa kilomita 66.23, ambapo kati ya hizo kilomita 9 ni za lami na kilomita 32.93 ni za changarawe. Katika mwaka wa fedha wa 2020/21 kiasi cha milioni 420 zimetengwa kutoka bodi ya mfuko wa barabara kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa meta 400 za barabara hii kwa kiwango cha lami. Ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu zilizobaki utaendelea kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa barabara ya Lushoto Mlalo Umba Junction kiuchumi, kiulinzi na kiutalii, na hivyo wakati ujenzi kwa kiwango cha lami kwa awamu ukiendelea, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo mbalimbali kila mwaka. Katika mwaka wa fedha wa 2020/21 jumla ya shilingi milioni 475.5 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ili kuhakikisha kuwa barabara hiyo inapitika majira yote ya mwaka.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni muhimu sana kwa shughuli za uchumi wa wananchi wa Lushoto, haswa ukizingatia kwamba mazao tunayozalisha kule ni mboga mboga na matunda ambayo ni rahisi kuharibika. Na kulikuwa na ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba angalau sasa barabara hii ijengwe japo kwa kiwango cha kilomita 10 kwa mwaka. Je, tunapoelekea kutengeneza bajeti, serikali haioni ni muhimu kutenga kiwango hicho cha kilomita 10 kwa kila mwaka? Swali la pili, kwa kuwa barabara hii imeendelea kutia hasara wananchi wa Mlalo pindi haswa nyakati za mvua, je, serikali sasa iko tayari kuwalipa fidia mara ambapo wananchi wanapata hasara ya mazao yao kuoza barabarani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu masuala ya nyongeza ya Mheshimiwa Shangazi mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Serikali inatambua umuhimu wa barabara hii ambako kunazalishwa sana matunda na mboga mboga. Na kwa kutambua umuhimu huo ndio maana serikali tayari imeshakuwa na mpango wa kujenga hii barabara. Tunatambua pia kwamba serikali ilitoa ahadi kwamba itaendelea kujenga hii barabara walau kwa kilomita 10, na ameuliza kama kwenye bajeti ijayo, je, tutajenga? Mheshimiwa Naibu Spika, itategemea pia na upatikanaji wa fedha, na kama itapatikana si tu kilomita 10, inawezekana ikawa ni kukamilisha kabisa barabara. Swala la pili, endapo fidia zinazotokea, kama tutatoa fidia kwa wale wanaopata matatizo hasa pale ambapo mazao yao yanaharibika. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaongea na meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga ili badala ya kuendelea kutengeneza kile kipande anachokiendeleza, basi atengeneze yale maeneo ambayo ni korofi ili aweze kuimarika na kusitokee tatizo kama hilo. Lakini kama kuna changamoto zingine, basi namwomba Mheshimiwa Shangazi mbunge wa Mlalo aweze kunipatia, na mimi nimwahidi mheshimiwa kwamba nitafika kuona hizo changamoto ambazo anazisema. Asante.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Nitaka kunyosha mikono miwili. Mimi naomba niulize swali moja. Kwa vile Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa kwenye kampeni kule Vunjo, aliahidi kujenga barabara ya Kilema aka barabara ya Nyerere ambayo ni kilomita 9, barabara ya Uchira kwenda Kisomachi kilomita 8 tu, na Mabogini, Kahe na Chekereni ambayo na yenyewe ni kilomita 22 tu kwa kiwango cha lami. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza akatuhakikishia kwamba barabara hizo zimeingizwa kwenye mpango wa 2021/22?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kimei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi alizosema ni ahadi za Rais na ni ahadi katika kipindi cha uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Kimei avute subira kwa sababu bajeti ndio inaenda. Kwa hiyo tutaangalia, siwezi nikasema kwa sasa kwa sababu hiyo bajeti bado haijapitishwa. Lakini kama ni ahadi ya Rais, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kimei kwamba ahadi za Rais zitazingatiwa katika kutekelezwa kwa bajeti zinazokuja kuanzia 21/22. Asante.
Asante sana Waheshimiwa, muda wetu umekwenda, tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii.
Naam, swali la Wizara ya Afya, Mheshimiwa Mwantumu Zodo, mbunge viti maalum, yeye anauliza je, serikali ina mpango gani wa kukabiliana na upungufu wa watumishi wapatao 16,000 katika sekta ya afya hapa nchini? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel ndiye anayesogea kwenda kulijibu swali hili la Mheshimiwa Mwantumu Zodo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, mbunge wa viti maalum Tanga, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto ya upungufu wa watumishi katika sekta ya afya ambao kwa kiasi kikubwa hivi sasa imetokana na mahitaji mapya yanayotokana na ujenzi na upanuzi wa hospitali za rufaa za kanda, mikoa, ujenzi wa hospitali za halmashauri, ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya na zahanati. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kuwa serikali inachukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto ya uhaba wa watumishi ambapo katika kipindi cha miaka mitano iliyopita 2015 hadi 2020.
Serikali iliajiri watumishi wapatao 14,479 na zaidi ya watumishi 565 walipatiwa ajira za mkataba kwa kugharamiwa na makusanyo ya vituo vya kutolea huduma za afya. Pia katika mwaka wa fedha 2021 sekta ya afya inatarajia kuajiri jumla ya watumishi wapya 12,476.
Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka watumishi wengi zaidi katika mkoa wa Tanga, hasa ikizingatiwa kuwa mkoa wa Tanga ndio mkoa wenye halmashauri nyingi zaidi nchini? Swali la kwanza. Lakini swali namba mbili, utoaji wa huduma za afya kwa vituo vya serikali unakabiliwa na changamoto nyingi tukilinganisha na vituo binafsi. Je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha huduma zinaboreshwa kwenye vituo vya serikali ili kuongeza mapato ya serikali? Asante, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, ninaomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba katika ajira 12,476 serikali inaenda kuelekeza kwenye maeneo kama aliyoyataja, ndio kipaumbele kitakuwa. Ukiangalia mikoa kama Kigoma, Mtwara, Songwe na mengine ambayo kwa kweli ni mikubwa, lakini kuna upungufu mkubwa zaidi, itakuwa ndio priority ya serikali. Kwa hiyo tunachukua ushauri wake na utaenda kufanyiwa kazi. Lakini vile vile ameuliza swali lake la pili kwamba anamaanisha pato la, alisema alitumia neno pato, mapato kwenye eneo upande wa serikali. Ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa mbunge kwamba ukiangalia kwenye vituo vyetu vya serikali hasa ukiangalia kwenye eneo la bima tu, ukiangalia kama anavyosema Mheshimiwa mbunge, utaona tukichukua hata zahanati tu, tuliwahi kuchukua moja kwenye zahanati tu ya kawaida ambao wanalipwa bima kidogo ukilinganisha na mkoani, unakuta wanaingiza milioni 84 kwa mwaka, lakini serikalini wanaingiza 420. Lakini ukigawa kwa idadi ya watumishi, serikalini tuligawa walikuwa 187, huku kwenye private walikuwa 17, lakini utakuta kwa mwaka wanaingiza milioni 5 na laki 3, lakini huku serikalini tena mkoani wanaolipwa zaidi wanaingiza milioni 2. Kwa hiyo tunafikiri kuna umuhimu wa kwenda kufanya kazi kuhakikisha productivity ya watu wetu inaongezeka, na tukiongeza kwenye eneo la productivity, maana yake hata kuna mahali ambapo productivity ndio inasababisha ionekane kwamba kuna upungufu, lakini upungufu sio halisi. Lakini vile vile kuna eneo la watumishi, tutaenda kuchukua modo ya Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu wameshirikiana vizuri sana na private sector, kwamba private sector wana shule lakini na serikali ina shule, lakini wamekuwa wanashirikiana vizuri sana bila kuwepo anayenyenya upande. Lakini ukiangalia kwenye afya, tutaenda kudhibiti hasa kwenye eneo la kwamba kunakuta kuna watumishi wakati wa kufanya kazi serikalini wako eneo la private sector wakati wameajiriwa ndani ya serikali. Nalo hilo litaenda kufanyiwa kazi kwa nguvu na litatusaidia sana kuweka mambo sawa sana.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Anton.
Naam, swali la mbunge wa Rungwe Anton Albert Mwantona anasema serikali ilifanya upembuzi yakinifu na kubaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 21 zinahitajika ili kukarabati miundombinu ya maji ya mji wa Tukuyu. Je, ni lini sasa serikali itatenga fedha na kuanza ukarabati wa miundombinu hiyo? Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji Mary Prisca Mahundi anakwenda kutoa majibu ya swali hili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha wananchi wa mji wa Tukuyu wanapata huduma ya maji safi na salama ya kutosha, serikali imeendelea na mikakati ya muda mfupi na mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa muda mfupi ulihusisha uboreshaji wa chanzo cha maji cha Masalala, ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita 200,000 pamoja na ulazaji wa bomba kuu lenye urefu wa mita 750.
Kazi hizo zimesaidia kuimarisha huduma ya maji kwa wakazi wa mji wa Katumba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mkakati wa muda mrefu wa kuboresha hali ya upatikanaji wa maji safi katika mji wa Tukuyu, serikali kwa kutumia wataalamu wa ndani wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira za Mbeya na Tukuyu inafanya mapitio ya usanifu wa mahitaji kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya maji katika mji wa Tukuyu kwa kutumia chanzo cha Mto Mbaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na usanifu, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu ni pamoja na ujenzi wa bomba kuu la kilomita 15.5, ujenzi wa bomba la usambazaji maji kilomita 20, ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita milioni 2. Mradi huu utatengewa fedha katika mwaka wa fedha 2021-2022 na utekelezaji wake unatarajia kuanza mwezi Julai 2021.
Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Wizara ya Maji na maswali mawili ya nyongeza. Kwenye mradi wa maji Tukuyu nimeridhika, lakini kuna mradi mwingine ambao unaendelea katika mji wa Ushirika, kata ya Mpuguso. Tenki tayari limeshajengwa, mabomba tayari yameshafika kwenye tenki, usambazaji wa maji bado kwa wananchi kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba wizara itu